Hali ya usalama mdogo, lakini jana ile saka mvula kalinyesha, kulikuwa ukuta ambao umeanguka pale ku Place de l'Independance na imeweza kuumiza watu ine wa jamaa moja, watoto watatu na mama mmoja, na ni mtoto mmoja ndio ameumia vikali na wanapatwa matunzo ku Sante Plus. Tunasalimia mpasa bwana Bisimwa, ni kusema ile hali inaendelea kuwa heka heka mule mwessence Major Vangu. Usiku wa ine kuamkia siku ya tano, kuna mtu amekutwa amefariki, tunakuwa mkata Panzi, na yule wanasema inawezekana hizi pombe za kulevya ndizo zimekuwa chanjo ya kifo cha kwake. Pale miti watu wanasumbuliwa sana. Inakuwa hali ya usalama mdogo ambazo kuna malist orodha ya watu inatembea mkwe mumungini fulani amekuwa kwa M23, fulani amekuwa mzalendo, na imeleta changamoto. Kuna watu ambao wameweza kukamatwa na soda wa AFC M23 wamepelekwa huko Chivanga, kisha kutazama watu wale wameachiliwa, lakini tuseme kama ni watu wawili wameumia kwa risasi huko. Tunakuwa mgrupema ya miti ambako kuna watu mkupanda kule ng'ambo za huko ng'ambo za Chivanga, na watu wenye kumiliki silaha ambao walipora vitu vya wakaaji, waliingilia watu ndani ya manyumba. Inasemekana kabisa watu wanasumbuliwa pale Kajejeni mgrupema tu ya Mudaka pale. Sasa kuko kijana mmoja alikuwa analima kwenye shamba lake na watu wenye kumiliki silaha wamejitokeza na kumpiga vikali hadi kutoa roho ha? Na wakaji ambao walifika walikataa mwili siweze kuchukuliwa, na huyu mwili wake walibeba kwenye plantation ya Kasaza. Tujue sasa kama mwili umekwisha kuchukuliwa. Hali ingine ya hekaheka ni pale Lomera Luhihi ambako mtu mmoja alipigwa vikali hadi kupoteza maisha. Kule inaendelea kuwa na hekaheka, kisha matamshi yake Liwali Busu Bwangwi sema kwamba godi la madini litaweza kufunguliwa. Hadi sasa wakaaji wanaendelea na kusema vitu vyao vinaporwa na hawajue wakati gani neno la liwali litaweza kutimilika. Wakaaji wanaendelea na kuchunga na kuangalia nini itakayofanyika pale mgrupema ya Bugore. Dr. Njolo Pembonik meweza kupelekwa na watu kuzaniwa wazalendo ile siku ya ine magharibi, na ilileta oga kwa wakaaji kusema ya kwamba amepelekwa. Yeye ameshutumiwa ya kwamba anawasiliana na AFC M23 na ameweza kupelekwa ndani ya pori, lakini muda mchache ameweza kurudishwa na amesema hali yake imekuwa nzuri, na tunasema hali kama na zile zinaendelea na kuleta utata. Na kwa sasa ni wakaaji wengi zaidi vijana ndio wamekimbia makao yao pale Pakavumu sababu ya kushutumiwa kuwa ng'ambo ya wazalendo wala ng'ambo ya AFC M23. Na kwa sasa ukienda Katana, Irambi, huko Luii, Bushumba, Miti, Mudaka na hata hapa mjini Bukavu, hali hii inaendelea na kuleta shida. Tuseme kama pia Nguba, Mkata, Nyalukemba ambako hali ya usalama mdogo inaendelea na kujitokeza. Siku ya tano usiku majira za saa 5, vijana wamoja ambao wanakuwa na mapanga ambao wa cadre de base walikuwa ndani ya rondo. Kwa vijana hao walinyang'anya watu simu za mkononi, pesa. Pale tunaanzia kukimuti kushuka kwa masomo ya complexe scolaire Tupendane, na viongozi waliweza kujidegize, na vijana wawili wameshikwa wako na mipanga, na wao walisema ya kwamba walikuwa wanasindikiza wa ndugu zao, na kwa sasa wanaonekana ndani ya mikono ya viongozi pale Kudeser. Huko Nguba usiku ya tano kuamkia jana siku ya posho, hali ya usalama mdogo ilijitokeza kwenye kanisa WTMCPAK Amani, bako wajambazi wenye kumiliki silaha na mipanga na marto na mafera beton waliingilia ndani nyumba za wakaaji.
Na vitu vingi vimeweza kuporwa na watu hao. Mkata Nyalukemba tu kuna nafasi wanaita kredi chini ya Mushere, kuna escalier nayo huko. Tumepata habari ya kwamba kila mwenye alikuwa anapita kuko, watu walikuwa na mipanga, walikuwa na mamarto na mafera beton, walikuwa wakinyang'anya watu. Hali ingine ya usalama mdogo ni kwenye kata Nkafu, kata Nkafu ambako ile msiba pia ya kuangukiwa ukuta ilijitokeza jana. Avenue Mwangaza, Avenue de l'Hopital General, vijana wanaendelea na kutatiza watu wenye wanakuwa na mapanga, mafera beton, wanasumbua watu kwenye avenue hizo. Lakini tusabu kwamba siku ya posho kuamkia siku ya Mungu usiku, mtu mmoja aliweza kuuawa, ni Dede, directeur de discipline kwenye masomo moja hapa mjini Bukavu, huko ni ngambo ya muskiti ya huko Karale. Na unasikia wakaji wanaendelea na kulomba usalama. Tuseme kama pia majira ya saa 2 za usiku gari moja Probox ilikuwa inatembea mwendo wa kasi na iliweza kumgonga mama mmoja wa miaka 80 ya kuzaliwa, kati alikuwa akitoka kanisani na kutafuta kuvuka barabara ngambo ya kanisa la Born. Mama yule amegongwa na amefariki hapo hapo, na mwenye Probox amekimbia na gari la kwake, na kwa sasa mama amefariki na anapatikana sasa kwenye chumba cha wafu cha hospitali kuu hapa mjini Bukavu. Mama yule alikuwa akiishi Avenue Corniche. Tuseme kama pia hali ya usalama mdogo nuko Fariala mnamo kata huko Bagira. Huko Bagira ni chini ya soko. Bandia wenye kumiliki silaha wakivala sare za polisi wameingilia watu ndani ya nyumba na wameweza kufunga mama mikono na miguu na vijana ambao walikuwa nyumbani. Binti mmoja wa miaka 15 amepelekwa, na kwa sasa binti yule ameweza kupata ujeuri na kwa sasa amepelekwa kwenye hospital. Tumesema huko Bolo Kasha, kambi Eneme, Kawala kambi Name, ndiko kwenye usalama mdogo unaendelea kujitokeza. Na pia tukienda Kagabi, Bushwira, nafasi zingine ni usalama mdogo, hata mabrakaji zinafanyika kwa ile barabara kwenda huko Bwirembe. Rezuma mwenzetu huko amekuwa hapa. Lakini habari pia za barabarani ni kusema huko ngambo za Mudusa kulionekana misiba za barabarani, na ni pikipiki mbili ndizo zimeweza kufanya ajali huko na wenyeji wameweza kuumia na kwa sasa wamepelekwa kwenye hospital. Hali nyingine ya usalama mdogo inaonekana kwenye njia kutoka Bukavu kuelekezea huko Shabunda, ambako kwa sasa kunaonekana mabrakaji wanaingilia watu nyumbani kila leo, na hali ile inaendelea na kuleta heka heka. Ni kusema ni huko ngambo za Ijwi ni hali pia za usalama mdogo za dosie za Kabanga ndizo zinajitokeza tena, na wakaaji wanalomba usalama. Mapambano kati ya jeshi AFC M23 na wazalendo imesikika ngambo za Buzi, huko tunakuwa mteritwari ya Kalehe, kusema wakaaji wanaendelea na kuhama maskani yao na wajue tena wafanye nini. Tunaomba sababu kuna semeka mazungumzo huko Swiss tariki 11 Aprili mwaka huu. Nafikiri ya kwamba mambo yatatendeka vizuri, sababu watu wanaendelea na kuchunga, lakini matokeo bado kuonekana. Ile njoo nani habari za usalama mdogo ambazo tulikuwa nazo kwa leo bwana Ibaki. Lakini unajua rais wa Rwanda Paul Kagame ameweza kuwasiliana na Jeune Afrique, amezungumza mengi kuhusu mzozo wa Kongo na mambo ambayo imeweza kusainiwa huko Washington, ambako Paul Kagame ameshutumu Umoja wa Kimataifa kumkamata Rais Felix kama anakuwa wakimubembeleza, japo hiyo mambo yote ambayo wanayasaini haitekelezwi. Na amesema mambo ya AFC M23 Na Rais mtiifu Joseph Kabila Kabange haimuhusu, anasema ni mzozo ya Wakongomani kwa Wakongomani, na naomba kabisa Umoja wa Kimataifa na Amerika kukamata mbinu ili kuangalia namna gani mzozo itaweza kuhitimishwa. Sababu tunazungumzia mambo za kisiasa, tuseme kama pia habari zinasemeka ya kwamba kwa sasa AFC M23 kupitia mnenaji wake ambaye ameweza kuzungumza ya kwamba government ya Kinshasa una utashi mbaya na ipendi mazungumzo, sababu ni wao wanakuja wakileta wazalendo na FDLR, na wao wanashutumu ya kwamba mambo yote tunayaona inatokana na government ya Kinshasa, selon mnenaji wa AFC M23. Lakini government ya Kinshasa nayo inashutumu pia AFC kutokuwa na nia nzuri kusudi mapambano yaweze kuhitimishwa. Tuseme kama pia habari zinasemeka kama yule anakuwa waziri wa kwanza wa Kongo ataweza kuondolewa, hata bwana Boji ataweza kurushwa kwenye wadhifa wake wa president wa Assemblée Nationale, ya kwamba ni bwana Vital Kamerhe ndiye atakamata wadhifa wa waziri wa kwanza. Hizi ni habari ambazo zinazungumuza, useme
Rumors.
Mais ça commence inaanzaka mule mule.
rumors, mambo ya Kongo tasema rumors, lakini ujue ya kwamba ni mambo ya nchi.
Inaanzaka mule mule tu.
Kongo ni zigiri zagara, lakini kwa sasa matokeo ya waziri wa kwanza tulifikiri ya kwamba watajitahidi kusudi vita ambayo tunaipitia leo iweze kuhitimishwa, lakini bon, twende kwanza vile. Hali ingine ni ya Kongo kwa ngambo ya mpira wa kandanda ambayo tunaita football, ambayo kwa sasa miaka 52 iliyopita nchi ya kidemokrasia
Haikushiriki.
haikushiriki kwenye
Kombe la dunia.
kombe la dunia wala Coupe du Monde. Yani ilikuwa shamra shamra wakati nchi ya kidemokrasia ya Kongo iliweza kuipiga goli moja timu la huko Jamaica, huko Amerika, kusema ya kwamba wakongomani wote sisi tulikuwa bado unajua na sisi pia hatukuona kombe ambalo lilifanyika mwaka wa 1974.
Hapana teiona sasa.
Nasikia nyinyi ba sportif nafikiri ya kwamba kila mambo ambayo tuliona kwa mchezo Wanaafrika wanapigana, lakini nafikiri mchezo nayo ya kabumbu itaweza kuunganisha nchi ya Rwanda.
Iliunganisha. Tuliona porte parole wa Rwanda na Felicite Congo.
Ndiyo
Anazungumuza malgré tout.
ndiyo
Alizungumuza kabisa.
Wewe.
nawaza ile jambo itaweza kusaidia michezo nayo inatia watu pamoja,
Inaweka
Inatia watu wa pamoja.
ina résoudre mizozo.
watu pamoja.
Tunafikiri timu la Kongo litakubaliwa kufika nchini Rwanda, sababu tunafikiri jana wamefika mjini Kinshasa, sijue sababu mimi sikufuatilia.
Wewe. Naweza watafika mjini Kinshasa leo.
Watafika leo na saa 4.
Hawatafika, bon, voilà.
Leo watakuwa
Saa 4.
Tunafikiri watatembea Afrika nzima.
Kinshasa.
Tuliona nchi zote za Afrika zina support, tuliona Senegal, tuliona nchi zote kabisa. Tunafikiri pia na Afrika, Rwanda, Kongo, mizozo hii haina faida kwetu zaidi kwa wananchi wa chini.
Kabumbu inatuinire bwana.
Kabumbu inatuinira. Asante bwana.
Tunasema mamoja. David Cikuru, tunasema merci.
Lakini pale kwa ile nani tulifika pale kwa hii msiba yenyewe ilifanyika hapa Nguba, tuliona meya wa mji Pasteur Nicolas Kalangalelilwa, tuliona burgomestre wa Ibanda kwa muda Jonathan, tuliwaona pale, tuliona ile usiku na balifika balidepose kwanza corps ku structure sanitaire ambayo inakuwa hapa ku Fever, na walijielekezea ndani ya jamaa kusudi wapongeze jamaa.
Nicolas Kialangalilwa.
Jua litoka mama toka naenda kukanisa, malheureusement ile gari ilichomoka iko inatembea mwendo wa kasi. Bon, tulishukuru kuona walifika pale na ile promptitude yenyewe walikamata, sababu meya wa mji Nicolas kwa anatusikiliza sasa.
Hiyo wanatufuata sasa hivi.
Tunamwomba ile dossier parce que nishamwongelesha juu ile dossier ya ile ya kabi na meya ule mama, tunafikiri kwa nafata. Tulisikia wanaozungumuza, tulisikia alienda Kadutu, Alienda wapi?
Alienda Panzi kusensibiliser population itoke kuma site impropre.
Tunafikiri bile tulisikia alienda Mas.
Alienda angalia ule mama mwenye, unaona ule mama alionekana kumtandao, mai inamkutana iko katikati ya mfereji kulijiwe
Tulisabu ile tulisabu ndio ule mama mwenye na mtoto
Na mtoto wake
na mtoto wake.
alikuwa anafula maji ya mvula ilipita,
kamu
Ikamkuta pale.
sababu mimi nilifika pia huko Panzi, ule mama, Mungu ni Mungu tu, tuache Mungu aitwe Mungu.
Mungu ni Mungu.
Hali ya ule mama iko miracle yenye hatuwezi jua kutoa kwenye mtu anaenda bana kulijiwe mvula tena yae mugezi inamubeba na mtoto, lakini wanabana kwenye lijiwe na maisha wakapona maisha.
Kulijiwe.
Ni kusema kabisa ni hali ya kushukuru Mungu, eh?
en tout cas. Ile ni neema ya pekee.
We mimi naona njoo kwenye aliendaga kule na kaambia watu watoke kuma site impropre, mvule nakuya.
Eske watatoka
Mvule nakuya kubakia kuma site impropre haiko busara.
ule lakate kwenye ile kilima tulipanda kama miti yote bon, hakuna manyumba njo zinayala, na tunaona kama siku ni siku, kuna wakati mvula zitabeba watu.
Okay, merci.
Tunashukuru.
Merci mingi David Cikuru.